Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, Mungu aliyetupa neema na Mungu aliyetupa kibali, tupa nafasi siku nyingine ya leo. Fungua kitabu cha Luka 16:19 mpaka 31.
Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 19 mpaka 31. Maneno ya Mungu yanasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, na wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za tajiri na maskini aitwaye Lazaro. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa tajiri. Biblia haijampa jina, ila alikuwa na sifa, imemtaja sifa yake ni nani? Ni tajiri. Hata hapa Mbeya unajua kuna matajiri. Sasa Biblia ilitaja sifa yake, haijataja jina. Lakini maskini ilitaja sifa yake, ikataja na jina. Kwa sababu maskini na wenyewe ni sifa. Ni sifa, wala sio jina la mtu. Kwa alikuwa na sifa ya umaskini, lakini alikuwa na jina lake anaitwa Lazaro. Na mtu mwingine alikuwa na sifa ya utajiri, lakini Biblia iliona hakuna haja ya kuandika jina lake. Kwa hiyo ikaandika tu jina la yule mtu aitwaye maskini Lazaro. Biblia inasema huyu mtu tajiri alikuwa anakula kwa anasa, na huyu maskini alikuwa anaenda pale kwa tajiri, akiona makombo kwenye dustbin anakula, akidondoka miguuni kwa tajiri anakula. Aliishi kwa namna hiyo. Lakini kitu ambacho huyu maskini alikuwa nacho cha zaidi ni kwamba maskini alikuwa anamcha Mungu wa mbingu na nchi. Pamoja na ule umaskini wake hakumwacha Mungu aliye hai. Pamoja na changamoto za kukosa chakula, mtu mpaka anaenda kula makombo jalalani, huyu mtu alikuwa na maisha magumu sana. Ungelikuwa ni wewe au ni mimi, inawezekana ungekata tamaa na ungemwacha Bwana kwa sababu hajakupa kipande cha mkate. Lakini huyu mtu alikuwa mvumilivu pamoja na kwamba alikosa kipande cha mkate. Huyu mtu hakumwacha Mungu pamoja na dhiki zote, pamoja na uhitaji wa chakula, pamoja na namna zingine zote. Inawezekana hata kulala alikuwa analalia, ingekuwa saizi ingekuwa analalia box, inawezekana. Inawezekana maisha yake haielezi alikuwa na mke au haielezi alikuwa na mme. Haielezi alikuweje, alikuwa analala wapi, haielezi. Lakini maandiko yanasema alikuwa ni maskini anakula makombo. Sijaona mtu hapa anayekula makombo. Nilipojaribu kuangalia nyuso zenu, sijamuona miongoni mwenu hata mtu mmoja aliyewahi kula makombo miongoni mwenu. Nimeona watu ambao inawezekana ulikosa chakula bahati mbaya, lakini kesho ukala vizuri. Lakini mtu huyu ninavyomweleza alikuwa anakula chakula kwa shida, anatarajia makombo kutoka kwa nani? Kwa tajiri. Biblia inaeleza siku moja tajiri akafa, akashuka kuzimu. Na maskini pamoja na umaskini wake anaitwa Lazaro akafa. Alipokufa akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri alikufa, akazikwa, akashuka kuzimu. Maskini alikufa, akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Ni sentensi mbili zilizotofautiana juu ya kufa. Wote walikufa, lakini mwingine alipokufa akazikwa, mwingine alipokufa akachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sentensi mbili hapo kwenye hiyo Biblia ukisoma vizuri. Sasa mmoja kafa akachukuliwa mpaka, haisemi alizikwa Lazaro. Soma Biblia yako. Alikufa akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri alikufa akazikwa akashuka na huko kuzimu. Akiwa kuzimu akainua macho yake. Automatically ninaposema aliinua macho yake, maana yake inaonyesha kabisa kuzimu ni chini na mbinguni ni wapi? Ni juu. Ni sehemu mbili ambazo zimetengana. Alipoinua macho yake akamuona yule maskini aliyekuwa anakuja nyumbani kwake. Alafu nafikiri huyu mtu aliishi kipindi cha Abraham, maana yake alimfahamu nani? Ibrahim. Alipoangalia kona yule maskini na umaskini wake yuko kifuani kwa Ibrahim. Akasema, Baba Ibrahim, ninakuomba, naomba, nina hali mbaya sana. Baba, nimekaukiwa. Nilikuwa nakunywa, lakini baba hapa natamani tone moja la maji. Naomba baba umtume Lazaro achovye angalau tone moja la maji niuburudishe ulimi wangu. Baba Lazaro akasema, mwanangu, pole sana, ulipokuwa duniani ulikula kwa anasa uwezavyo, lakini Lazaro aliteseka, lakini hapa anaburudika. Hakuna namna, yani hapa kuna utengano mkubwa sana. Hata nikitoa tone moja haliwezi, siwezi kusogea huko. Kuna mpaka mkubwa sana baina yetu na baina yenu, kwa hatuwezi kuonana. Siwezi hata tone moja la maji ukichovya namna hii. Fikiri mtu aliyekula kwa anasa ana shida na tone moja la maji. Akalia sana yule tajiri, mtu aliyekuwa na raha, mtu aliyekuwa na wapambe duniani, mtu aliyekuwa na marafiki duniani. Inawezekana alikuwa na walembo duniani, inawezekana alikuwa wengine anakaa kushoto, wengine kulia. Leo anatafuta tone moja la maji. Akasema, Baba Ibrahim, nina ndugu watano nyumbani kwa baba yangu, naomba umtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, akifika akawaambie ndugu zangu wasije wakaja mahali hapa pa mateso. Na kusihi, analia na galagala yule tajiri. Utajiri haupo tena, kazi ya fedha imeishia duniani, hakuna utajiri wake tena kule kuzimu. Utajiri wake uliishia ile saa alipokata roho. Nilimwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia mwisho wa fedha yako ni dakika moja ile ya kufa. Fedha yako haitakusaidia tena, mwisho wa matumizi yake ni pale. Habari ya jeneza tutakukadiria tukuchongera shilingi ngapi, huamui wewe tena. Habari ukazikwe wapi, sisi tutajua tukuzikaje. Chakula kiweje msibani, tunajua sisi. Hata mke wako atasema ondoeni, maana nanuka sasa, simuhitaji tena. Na watoto wako kukupenda kutaishia pale. Nikasema rafiki yangu, najua una fedha, lakini yako majira ya mwisho wa hiyo fedha yako. Kuna wakati hiyo fedha yako haiwezi kukusaidia. Kuna wakati hiyo fedha itakwambia niache nikawatumikie wengine, niache nikawatumikie watu wengine. Wewe nimekutumikia inatosha. Haya ni majira ya kuwatumikia wengine. Nyumba yako itasema niache nikawatumikie wengine. Utajiri wako utasema niache nikawatumishie wengine.
Mali zako zitasema niache nikawatumikie wengine. Ni kweli ulitesa sana, ulienda ukatafuta na kwa waganga, ukaua na watoto wako, lakini yako majira mali yako itasema niache nikawatumikie wengine. Sina muda wa kukutumikia wewe tena, nataka nikawatumikie wengine. Hayo ni majira utaachana na mke wako, utaachana na mume wako, utaachana na watoto wako. Utaliona kaburi limefunguka, mauti imefika, hawezi kurudi nyuma tena, hawezi kusema nikaage tena. Saa imefika ya kuondoka, hauna namna tena, manake ni majira ya hatari. Tajiri alitamani kubaki na utajiri wake, mali zimebaki na ndugu zake watano wa nyumba ya baba yake. Anafikiri nilikula kwa anasa, na wale ndugu zangu na wenyewe inawezekana wanakula kwa anasa. Wamesahau kwamba kuna mwisho, wamesahau kwamba kuna jehanamu. Anawaza wale wadogo zangu waliobaki kule, kaka zangu wanakula kwa anasa kama nilivyokula mimi. Anasema Baba Ibrahimu, chonde baba, chonde Baba Ibrahimu, naomba umtume Lazaro, naomba umtume Lazaro arudi nyumbani kwa baba yangu, akawaambie watakapomuona mtu aliyetoka kwa wafu, hakika baba watatubu. Ibrahimu akasema haiko hivyo mwanangu, haiko hivyo. Nilikwambia juzi Mungu anatumia watu kukutoa mahali ulipo. Akasema kule wako manabii, yuko Musa, kule wako wachungaji, kule wako watumishi, kule wako watu wanahubiri Injili. Wasipowasikia hao watakwenda mahali pa mateso kama ulipo wewe. Akalia sana, hawezi kubadili. Mwisho wa utajiri wake umeisha, mali zake haziwezi kumsaidia tena kule kuzimu. Yuko kuzimu anawalilia ndugu zake. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu ni siku nyingi kidogo, akanitafakarisha, akanipa mambo machache kadha wa kadha. Nikajiuliza, kama tajiri alilia kwa ajili ya wazazi wake, unafikiri mama yako ataenda wapi? Wewe unayenisikia sasa, hao wazazi wako ambao wako hai, hao ndugu zako ambao wako hai, huyo mume wako ambaye yuko hai, unafikiri ataenda wapi? Kama akifa leo huyo mamako, kama akifa leo huyo mke wako, kama akifa leo huyo mume wako, kama akifa leo huyo dada yako, kama akifa leo huyo shangazi yako, kama akifa leo huyo mjomba wako. Najua unampenda mama yako, najua unawapenda watoto wako. Rudi angalia kiwango unachowapenda, alafu tafakari sasa. Uliza, kama leo wakifa watakwenda wapi? Kwa sababu kufa ni lazima. Maadamu umezaliwa ujue kuna kufa. Maadamu uko hai ujue kuna kufa. Nimekuletea habari njema leo, uingie ndani ya moyo wako. Cheki unavyompenda mamako, cheki unavyowapenda watoto wako, cheki unavyompenda huyo ndugu yako na hajaokoka, na wewe umenyamaza kuomba kwa ajili yake, na wewe umenyamaza kuomboleza kwa ajili yake. Unafikiri akifa leo anaenda wapi? Nikajua watu wameokoka lakini hawaioni jehanamu kwa kiwango ambacho natakiwa kuiona. Huioni jehanamu kwa kiwango unachotakiwa kuiona. Huna jicho la kuitazama jehanamu kwa jicho ambazo ungeweza kuona. Hujaiangalia jehanamu kwa kiwango ambacho nataka uione jehanamu. Hujaiangalia mateso kwa kiwango ambacho Mungu anataka uone mateso. Kama ungeliona kwa kiwango Mungu anataka, usingelala kuwaombea ndugu zako, usingelala kuiombea familia yako, usingelala kuwaombea unaowapenda. Ungekuwa ukiomboleza usiku kucha kwa ajili ya mama yako. Mama yako yuko hai, hajaokoka, wewe umeokoka. Hauoni shida, hujui ataenda Najua bado hujamjua Mungu. Ninakiona kiwango chako cha kumjua Mungu bado. Ninaona kuna namna unayojua Mungu, lakini hujafikia kiwango ambacho Mungu anataka umjue. Tajiri anaomboleza, anatamani Lazaro arudi duniani. Anasema, Mungu naomba Lazaro arudi duniani. Fikiri wewe umekufa leo, unaingia mbinguni, mbingu zinafunguka, unaona milango ya dhahabu inafunguka, alafu naona mama yako yuko jehanamu, analia, anasema, mwanangu, ungeniombea nisingefika hapa mwanangu. Niko hapa mwanangu kwa sababu kuomba kwa ajili yangu.